So, ili mwanamke feminine aweze kujipenda, anatakiwa aache aibu, asiwe na aibu kabisa. Kokote lazima unajiamini, ubuild self confidence, uwe unajiamini, uwe unafanya yani vitu vya kujiamini kwa sababu unaweza. Wanawake sote tunaweza, with or without anybody's help, tunaweza yote. Na pia kwenye aibu hapo hapo pia mwanamke feminine anatakiwa kuwa anatukana matusi, lugha za matusi, kushika kunani, kutukana ovyo, yani matusi yote yasiwepo. Hata kama unayo mengi, yatoe, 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 nenda sehemu, chimba shimo, tukana, tukana, fukia. Au nenda sehemu kajifungie, tukana, tukana, yani asiwepo mtu mwingine kukusikia unatukana. Ni aibu, ni dhambi kama mwanamke kutukana. Pia ukiwa sehemu za watu na watu wengi, pita ukiwa unajiamini, aibu aibu hakuna. Wengine wanatukana kwa sababu wanaona aibu, kwa hiyo inakuwa kama ni defense mechanism kwao, yenye protect. Akitukana anakuwa ametengeneza shield ili kuondoa ile aibu, kusionekane kwamba wana aibu. Kushika simu mbele za watu, unatembea, umeingia sehemu unakutana na watu, unaanza kushika simu, unatembea, yani unaonekana kabisa wewe una aibu. Kwa watu wengi wanaweza kukutake advantage, maadui, ma haters, manani, wanaweza kutake advantage au mwanamke ana aibu, ngoja, si ana aibu, hawezi kufanya hichi, si ana aibu, hawezi kufanya hichi. No, kuwa confident, kuwa feminine, sawa eh? Hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho mwanamke ambaye ana self love, anajipenda, anatakiwa aweje. Cha pili ni kujitisha. Uache kujitisha. You have to forgive yourself. Ujisamee na usamee wengine. Jisamee wewe kwanza. Kama kuna mambo uliyafanya nyuma ambayo hayakwenda vizuri, yamekuharibia sasa hivi, nenda kanisani, nenda kokote, nyumbani, chumbani kwako jifungie, jiambie mimi nimejisamee kama vile Mungu anavyonisamee. Mungu amesema tusamee mara saba sabini. Kusamee mara saba sabini ikiwa ni mojawapo ni wewe. Mimi najisamee. Mungu amesema nisamehe. Naanza kwangu mimi najisamehe ili niweze kumsamehe na mwenzangu. Lazima nijifunze kusamehe mimi, kujisamehe mimi mwenyewe. Kwa hata kama ni Juma, Asha, sijui nani nani wamenifanyia vituko huko nyuma, wamenichelewesha, wameniharibia, sawa, najisamehe. Kutoka hapa kwenda mbele ni mimi na Mungu, na nitasamehe wote ili niweze kupita, mambo yangu yaweze kunyooka. Kwa sababu huwezi kumwomba Mungu kama umehold grudges, na grudges inachelewesha watu. Kuto kujisamehe kuna kuchelewesha. Kuto sio kufanya nini, kuna kila kitu kinakuchelewesha, lakini lazima ujisamehe na uache kujitisha. Haiwezekani, inawezekana. Watu wanasema sky is the limit, unless umefika mawinguni ndio utasema sasa hapo siwezi. Lakini kama uko chini ya ardhi na bado hujapanda, huwezi kusema kwamba hauwezi. Usijitishe, unaweza. Kila mwanamke. Darasa letu la self love linaendelea tena Jumatatu saa 5 asubuhi na saa 10 jioni. Karibu sana mpenzi msikilizaji, napokea wanafunzi WhatsApp, namba yangu ndio hiyo. Karibu sana tujifunze pamoja self love. Self love ndio mpango mzima. Kutoka kuwa feminine lazima ujue self love. Na self love inafanyikaje? Ndio nini? Inakuwaje? Ukiweza kuelewa visila basi vidogo vidogo tu, yaani vidogo vidogo, visema vidogo vidogo, utaweza kukabiliana na makubwa akina skin care routine, akina wardrobe, sijui akina nani, wote hao watoto wadogo. Lakini lazima uanze chini, foundation, lazima uweke foundation, foundation strong. Self love number 1 kwenye feminine. Karibu sana WhatsApp, unapokea wanafunzi darasa langu sawa na bure, 55,000 tu miezi mitatu, 55,000 tu miezi mitatu, unajifunza vitu vingi sana. Sawa sawa na bure. Hiyo 55 ugawanya hata kwa tatu bado ni nyanya nyanya. So karibu sana, namba yangu ndio hii, subscribe, like, share, waalike na wengine.